Upinzani upo katika mstari wa mbele kupinga mageuzi ya sheria hiyo na haswa matumizi ya njia ya analogi kama njia mbadala iwapo teknolojia itafeli.
With this new law that we negotiated between us and Jubilee, in section 17 of the Kenya Election Laws Amendment Act, and now section 44 of the Elections Act, it has answered that question beyond any contradiction that the electoral system in Kenya is technology-based. And it states that in Kenya, there is established an electronic electoral system, integrated electronic electoral system.
Orengo pia japo anakubali kwamba lazima kuwa na mpango mbadala, ni lazima mpango huo ufuate masharti fulani.
If you are going to talk about backup, that backup, by definition of the law, should be electronic.
Mwanasheria mkuu Githu Muigai anadai kuwa bunge la taifa halikufanya mazungumzo ya kutosha, kwani afisi yake haikuhusishwa katika uamuzi wa kufanya mabadiliko katika sheria ya uchaguzi.
They did it on their own. So essentially it was a parliamentary initiative.
Iwapo bunge ya seneti itafanyia mageuzi sheria ya uchaguzi iliyofanyiwa mabadiliko na bunge la taifa, basi inamaanisha kuwa mabunge haya mawili yataweza kuandaa kikao cha kuweza kukubaliana. Na iwapo seneti basi itapitisha sheria hii kama ilivyo, inamaanisha kuwa CORD itarejelea maandamano kama alivyokuwa amepanga awali. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia na hayo ya uchaguzi, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amevionya vikundi haramu vinavyopanga kuvuruga amani nchini mwaka huu wa uchaguzi mkuu kwamba serikali iko macho. Nkaissery amesema hayo nyumbani kwake Kajiado mapema leo.
I challenge them. If they are the supporters of Ole Lenku, they should ensure that Ole Lenku goes through nomination. And if he does, I want to take the opportunity to tell them I will support Ole Lenku after a nomination. So, secondly, I urge wananchi to campaign peacefully, to do the very best in the best way, that you look for vote in a more peaceful.
Mtazamaji, tunaomba radhi, picha hiyo sio ile ambayo tulikuwa tumenuia kukuletea, tutakuletea picha halisi baadaye. Lakini kwanza ni bayana kwamba zaidi ya wanafunzi 88,000 waliopata alama ya C+ kwenda juu watajiunga na vyuo vikuu. Lakini swali ni je, ni nini kitatendeka kwa 33,000 ya wanafunzi waliopata alama ya E kwenye matokeo ya KCSE? Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
Solomon Kinyanjui ni mmoja wa watahiniwa 33,000 waliopata alama ya E kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyotangazwa siku chache tu zilizopita. Yuko kwenye pilkapilka za kujitayarisha kutoa vichekesho kwa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kamuria, kaunti ya Kiambu, taaluma ambayo inamletea riziki ya kila siku. Solomon vilevile anayo tajriba kwenye mchezo wa kandanda katika nafasi ya mlinda lango, mchezo ambao anaamini utamfaa maishani na kujipa riziki kama Mkenya yeyote yule.
Watu mabunge wanakuja, ma MP wanakuja, yani mahali fulani. Sasa naitwa kama mi MC, na sasa naenda natoa ujinga wangu, wanafurahia hapo. Katika bado naenda katika wedding nakuwa MC, yani harambee katika sherehe fulani fulani.
Gadson Wainaina naye ameamua kuwa dereva wa pikipiki tangu kukamilisha masomo ya sekondari. Yeye huyafaa maisha yake na mapato ya kazi hii licha ya kupata alama ya E kwenye mtihani uliopita wa KCSE. Sera za mfumo wa masomo ya ufundi nchini za mwaka 2012 zinaonyesha kwamba kuna taasisi za mafunzo ya ufundi 697 nchini.
Ningependa kuwaambia wenzangu wenye tulifanya nao exam, there is an opportunity yenye to, kwa sababu hata mimi niko na opportunity.
Na licha ya kulaumiwa kwa mtaala hafifu, huenda utendakazi wa vyuo hivyo utaanza kuonekana, na haswa mwaka huu ambapo idadi ya wanafunzi ambao wamepata alama ya C+ kwenda chini imeongezeka. Kwa waliobahatika na talanta kama Solomon na Gadson, Watalazimika kukaza kamba ili kuyaboresha maisha yao. Ingawaje katiba ya mwaka 2010 imeruhusu ugatuzi wa vyuo vya mafunzo kwa vijana, serikali za kaunti zimeonekana kutotilia maanani swala hilo. Na sasa swali ni je, hatma ya maelfu ya wanafunzi waliopata alama ya E kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa ni ipi? Cecilia Wakesho, KTN Leo, Nairobi.
Turejelee ile taarifa ya waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ambaye amevionya vikundi haramu vinavyopanga kuvuruga amani nchini mwaka huu wa uchaguzi mkuu kwamba serikali iko macho.
Vikundi ambao tuliban ama tulipiga furugu ni tunajua ni wale ambao wanatumiwa na watu kwa njia ambao si ya usalama, na ndipo tukapiga furugu, na hivyo ndipo tunaendelea kufuatilia yale ambayo wanafanya. Kwa hivyo nataka tu kueleza wananchi wasiwe na wasiwasi, tuko na serikali iko kila pahali, na mtu yoyote ambao anasikia hizi vikundi wakieneza uvumi, mkuje mbele kueleza serikali, kueleza chief, ndipo tunaweza kuhakikisha sheria imechukua mkondo wake.
Tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo jamaa mmoja ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda mjini Nyeri anawasisimua wenyeji na wateja wake kwa kuvaa mavazi meupe pepepe. Nahashon Nderitu ni mzaliwa wa Nyeri ambaye sasa anafahamika kwa jina la majazi la The White Man. Whiteman alieleza KTN kuwa alichoshwa na dhana ya Wakenya kuwa waendeshaji bodaboda ni watu wachafu. Carol Nderi na taarifa hiyo kwa kina.
Nahashon Nderitu mwenye umri wa miaka 32 anafahamika hapa Nyeri kama Whiteman. Hili likiwa jina lake la majazi alilopewa na wenyeji wa Nyeri wanaofurahia usafi wake. Kwenye kazi yake ya bodaboda ameleta taswira tofauti kabisa kwa kuonyesha usafi wa aina yake kwa kusheheni mavazi meupe pepepe. Biashara ya bodaboda imewavutia wengi hasa vijana. Ni sekta inayozidi kukua na kupanuka kwa mapana. Kwa mwanga huu, mengi yamesemwa kuhusu uendeshaji bodaboda. Mara nyingi wao hushutumiwa kwa madai ya kutomakinika kazini. Whiteman amekuwa akiendesha bodaboda kwa mwaka mmoja na nusu na si siri kwamba ustaarabu kazini umewavutia wateja wake. Azma yake ni kuthibitishia umma kuwa watu wa bodaboda ni wasafi na wana heshima zao. Watazamaji wanamuita Whiteman hapa katika mji wa Nyeri. Whiteman. Naam, anasema kwamba anajaribu kadri uwezo wake kubadilisha taswira ya uendeshaji bodaboda hapa Nyeri. Watu wengi huwa wanahisi kwamba watu wa bodaboda pengine ni wahuni au mambo mengine mabovu, lakini anasema ni kazi ya kuheshimika, ni kazi ya kusifika na analisha jamii yake kupitia kazi hii ya bodaboda.
Kile kilifanya nikae vile mi nakaa ni unajua watu wengi wanasema watu wa boda si wasafi, wako na uchafu, lakini mimi niliona nikae different na wao.
Kwa hivyo white, kila kitu chako ni cha white.
Yeah.
Na sasa hapa ni Nyeri, mchanga mwekundu, bibi akiosha ha complain wakati mwingine.
A complain juu sikuangi na uchafu vile.
Wateja huwa nabeba kama wangapi kwa siku?
Nabeba wengi kama watu kitu 3, kitu 500 na above.
Whiteman ni mtu yetu ya hapa Nyeri. Ni urembo ya Nyeri sababu hata service yake ya bodaboda si ya watu wale wengine. Anakuwa sawa, hapandishi bei. Kama unataka kwenda anywhere around Nyeri, unatumia tu Whiteman. Ni mtu yetu, hata ni urembo ya Nyeri, vile tu anakaa, vile ana dress, ile hiyo white color yake inakuwa tu sawa. Tunampenda sana.
Wenzake wanalichukulia vipi suala hili nzima?
Mwenzetu white man, yeye ako chojo sababu cleanliness is second to godliness. Hiyo white yake pia inafanya yeye awe na naitwa yani awe na kazi mingi, lakini hawezi tushida sababu sisi zote vitu sasa ni za Mungu. Kazi yako na mingi, sisi tuko na mingi, lakini kazi yake yenyewe ni mzuri tu.
Kuna wenye wananisifu na kuna wenye wananitusi yani, lakini hii ni kazi tu na yani waelewe. Juu huwezi ukapendwa na kila mtu.
Sawa. Anazo hata kadi za biashara anazokabidhi wateja ambao wangependa kuwasiliana naye.
Huu ukiwa mwaka mpya wa 2017, Nahashon Nderitu aka Whiteman ana ndoto ya kupanua biashara yake hata zaidi, na akijaliwa atanunua gari atakalolitumia katika biashara ya teksi. Carol Nderi, KTN, mji wa Nyeri.
Kutoka Nyeri basi mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunazungumzia utendakazi wa NTSA katika msimu huu wa shamra shamra za Krismasi ama msimu uliopita wa shamra shamra za Krismasi, na tunakuuliza je, umeridhishwa na utendakazi wa NTSA msimu wa shamra shamra za Krismasi? Je, umeridhishwa na utendakazi wa NTSA msimu wa shamra shamra za Krismasi? Kwanza tupate kamusi ya leo. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuvuke boda sasa, ambapo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amemtimua kazini mkurugenzi wa shirika la umeme nchini humo maarufu kama TANESCO, Felchesmi Mramba. Amemwaga unga baada ya hatua aliyochukua ya kutangaza kupanda kwa bei ya umeme nchini humo kwa wastani wa asilimia 8.5 kinyume cha sheria za serikali ya Rais Magufuli.
Iliyofubaza matumaini yake.
Bila umeme siwezi kufanya kazi. Na pia huu umeme kwa sasa hivi tu unaniathiri, wanatumia bei kubwa sana. Kwa siku naweza kutumia 2500. Haya, wastani kwa mfano ingepanda bei ya umeme, mimi ningeweza kutumia umeme wa bei kubwa sana.
Mwishoni mwa mwaka 2016, shirika la umeme Tanzania TANESCO lilipendekeza ongezeko la bei kwa asilimia 18.19 ifikapo Januari mwaka huu, lakini mamlaka ya udhibiti huduma za maji na umeme ikaridhia ipandishwe asilimia 8.5 tu na si asilimia 18.19, kwani haikuonekana sababu ya msingi kupandishwa kiasi hicho. Wakati viongozi wa mamlaka hizi wakitoa maamuzi, ni kama vile walisahau kuwa rais wa taifa anataka Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati kwa kutegemea viwanda. Sasa gharama ya umeme ikiwa juu, itawezekana vipi?
Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha vyeo, kupandisha bei ya umeme. Na ndiyo maana Baba Askofu nalizungumza hili kwamba majipu bado yapo na nitaendelea kuyatumbua.
Rais Magufuli bila kukawia amemwondoa ofisini mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO, na uamuzi huo unawapa faraja, baraka na Watanzania wengine.
Kwa mimi ameniokoa kweli, amekuwa ni kiongozi wa wanyonge.
Kama umeme ungepanda ungetuasili sisi watu wa hali ya chini.
Mimi nimefurahi sana tukio ambalo limetokea jana kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kumwondoa huyu jamaa. Kwa kweli umeme ulikuwa unatutesa sana.
Nishati ya umeme kwa muda mrefu imesalia kuwa tatizo. Bei imekuwa ikipanda kila baada ya kipindi kifupi cha muda. Matumaini ya Watanzania ni huenda huu ukawa mwanzo wa kulitazama shirika hilo na labda huduma itakuwa bora. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Uwanjani. Familia ya John Kameta inafahamika sana kote pwani kwa ukwasi wao katika michezo. Wametia fora katika uogeleaji na sebuleni, medali mbalimbali zimetapakaa kote, ishara ya ukwasi wao michezoni. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Ni John Kameta, mwenyekiti wa ndondi nchini. Bado ana machungu baada ya kutojumuishwa katika kikosi cha Rio. Kando na hayo, miaka ya awali alikuwa mchezaji soka enzi zake, kabla ya kugura hadi riadha ambapo alitia fora katika mbio za mita 400, huku pwani nzima ikisikia uzito wake.
Kisha akavutiwa na magongo. Lakini ufukara ulimponza Kameta na familia yake, na akatalakiana na michezo huku akitafuta lishe. Ni jambo ambalo lilimkata maini na kuapa kwamba atakuza talanta mbalimbali. Hata hivyo, ukuzaji huu wa talanta ulianzia kwa kifungua mimba wake Victor Kameta eneo la Mtopanga.
One day we were staying in Topanga and I found him trying to swim on the mattress. Then when I asked him, he really challenged me. He told me that if we had a swimming pool, I would become a swimming champion.
Actually, after my interview, I went to the pool. I saw other guys swimming, and it really fascinated me how they were diving halfway through the pool, and I was there, I couldn't swim.
Na kwa Victor anasema isingalikuwa wavyele wake, lo, michezoni hangelikuwepo ng'o.
My first training, I remember it was so bad. I was behind on everything, guys were overlapping me. I even had to, like, I didn't finish my sets. I used to stop so that the others, because they were way ahead. Yeah, but that actually motivated me.
I started nurturing their talents when they were pretty young.
Caroline Kameta ni mwogeleaji na kwa sasa atafuta chuo kikuu ng'ambo, japo kigezo kikubwa ni michezo.
Looking for universities that encourage sports, and this tends towards most American universities.
Kelvin bado hajaamua. Alianza katika uogeleaji akachoka na kujitosa katika soka.
You shouldn't really focus on one sport. You should try various sports whenever you can.
Urge generally the public, the parents, the schools, the school curriculum, to make it almost mandatory to have sports activities taken seriously, because I'm saying it is a very big industry.
Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia katika muda mfupi ujao. Nitarejea kwenye KTN News na taarifa zaidi pamoja na mahojiano na Francis Meja ambaye ni mkurugenzi mkuu katika halmashauri ya usalama barabarani humu nchini NTSA. Tulikuwa tumekuuliza, je, umeridhishwa na utendakazi wa NTSA msimu wa shamra shamra za Krismasi? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @mkapombe ama @KTN Leo. Endelea kuwa nasi.